Nakuulizaje? Mmekuwa naye kwa mara ngapi? Mmekuwa naye mara ngapi?
Ongea ukweli ilikuwa
Tumeshiriki naye matendo ya ndoa, tumeshiriki mara 47.
wacha
47 times.
Nataka nawe kwa juma moja.
Umepata evidence? Si
Kwanza.
tumechoma
umepata evidence?
Kwanza ngoja nikwambie.
hizi vitu zote.
Umepata evidence, obvious.
Kwanza my parents wanakusikia. Nasikia.
Hapana.
Wanajua, unasikia?
Stop, stop, kindly stop.
Unasikia?
Acha kumpiga.
Sasa umefanya nikustop bro.
Hapana. Unasikia?
Hello, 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 hello. What's up, what's up guys again. Welcome again to LEVYNE TV. So guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, nimeweza kukutana na all these three people hapa hivi ambaye ni Pato, bibie na nduguye. So tumeamua kwamba let's stay here hapa hivi, tukae chini, tuongee kama watu wakubwa, we see a way forward, tuone kama tunaweza solve hii kitu ishe mara moja. Mwanzo kuletana letana juu kupigana pigana si jambo nzuri. So tuko hapa hivi so that we can solve this thing kwa pamoja. Niaje bro?
Poa sana.
Uko fresh?
Yes.
Okay, so as I said, mimi lazima ningewatafuta tukae chini tuongee. That's your brother huko, unajua hata kama mmekasirikiana bado ni nduguyo, si ndio?
Eh.
Bro, kama uko na makosa, just admit uko na makosa, we try and solve this. Sawa?
Yes.
Faith, tumekutana wote hapa hivi. Hapa hivi nataka tukue wa kweli, tuongee ukweli, tuongee everything, isikuwe huyu ako hapa, huyu ako hapa hivi. Sawa? Tusolve hapa hivi kama watu wakubwa, tukimaliza tumalize kwa pamoja. Sawa? Umesikia? Pato? Sijui nisimame ama ni vipi ndio niweze kuwafikia, itabidi nitembee tembee. Pato, vipi vipi?
Poa poa.
So nimeweza kuwatafuta hapa hivi so that we can talk, sisi wote tuelewane. Sawa? Sasa tu ulikuwa umekubali kwamba ingekuwa better tuweze kupatana sisi wote.
Yeah. Haina shida. Mimi si niko.
So, according to you, unaweza sema lipi?
Mimi hakuna ninaweza sema. Chenye nimetaka tu kujua siku ya leo, unajua nataka nijue mkosa ni nani. Ingawaje bibi yangu kwa ukweli ameshakosa tayari. Lakini nataka kujua chanzo cha ndio waanze urafiki ilikuwa ni nini? Ilikuwa makosa ilikuwa ni yangu, sikufanya chenye kilikuwa kinatakana. Inaweza kuwa labda boma iliforce, inaweza kuwa labda yule alitishia huyu. Unaona, kwa sababu ni polisi alitishia huyu ama inaweza kuwa huyu alichukua advantage mimi siko akaforce yule. Ndio maana nimekuja, tunataka kujua ili nijue mkosa ni nani. But sika hapa ku make peace na mtu ati turudiane na mtu. Yeah.
Tusonge tafadhali juu ya jua, sitaki niumize na jua tafadhali. Bro, unasonga kidogo hivi.
Yes.
So that sitaki kuumiza hawa. We solve it tukiwa comfortable. Sawa, songeni nyuma, songeni nyuma. Songeni hapa nyuma. So mimi furaha yangu itakuwa kwamba mmesolve mkamaliza hii kitu. Sitaki nione mkipigana hapa hivi, mkiumizana, alafu mseme nitafurahi. Songa huko kidogo, acha kusonga mbali sana da. Hapo hivyo. So cha muhimu ni kwamba yule afunguka aseme everything, huyu afunguka aseme everything.
Yeah. Sasa huyu anasema vyake zake, huyu alimforce. Huyu anasema kwamba tu huyu ndiye alimforce. It's like jana wanajaribu kunichezea. Bora aseme ukweli. Aseme ukweli. Inamaanisha kwamba atakana ukweli ndani mwake na siwezi nikamwamini tena. Unaona? Alafu sasa kama nitaendelea kukaa naye kwa boma moja na huu uongo wote, nitakaaje? Sitakuwa na amani na yeye. Unajua it can reach to a point whereby tunaumizana bure, of which si poa. Is my real brother. So nataka tu nijue ukweli. Nani alianza?
Ukweli ni brother yako ndo alianza hizi mambo. Sasa na akaanza kunitishia. Ati once nimekuambia ama once nimeambia mtu yoyote ataniua, atanifanya vitu mbaya mbaya. Akaanza kuniharasa. Ananiambia ati nikisema atanifanyia vitu mbaya. Sasa brother yako ndo alikuja na hizi mambo.
No, hiyo ni uongo. That's a lie. Hiyo ni uongo kabisa. Yeye kwanza, mara ya kwanza kabisa ni yeye alinipigia simu. Hebu muuliza kama hakunitumia thao.
Kwanza kabisa. Kwanza kidogo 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 kidogo
Huyu.
Okay,
kidogo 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 Levyne.
Muuliza kama hakunitumia thao.
Nataka niulize Uju aliniambia vile aliniambia. Niambie ukweli. Niambie ukweli ya kwamba ngoja kidogo nakuuliza swali, nakuulizaje?
Mimi
Mmekuwa naye kwa mara ngapi? Mmekuwa naye mara ngapi?
Ongea ukweli ilikuwa
tumeshiriki naye matendo ya ndoa, tumeshiriki mara 47.
wacha
47 times.
Yaani huna mark.
wacha kudanganya.
Lakini hiyo
Ni nini unadanganya?
Huna mark.
nilikuwa na mark cause kila time yeye akinipigia simu hivi, simu yangu obvious inakuanga ina save.
Hebu nikae chini jamani.
Huwa ina save zile tarehe alinipigia na ile muda tu.
Kwa hiyo matara alikuwa anakupigia ulikuwa unaenda tu napiga hiyo kitu.
Si obvious nikienda tuna ni ananiitia hiyo.
Naenda tu napiga kwa sababu si ni bibi ya ndugu yangu.
Unajua sasa hivi bwanangu ako hapa na ni brother yako.
Hata vile anasema yeye ndiye, mimi ndiye nilimforce, mimi sikumforce.
Huyu ni brother yako amekaa hapa. Unafaa ucool down uongee ukweli ndio tusolve mambo.
Aliniambia ndugu yangu amekawia kukuja.
Sasa unaendelea kuweka chumvi ndani ya kidonda.
Amekaa sana.
Kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Hakuna. Wewe ndio ulicause hii mambo yote. Mimi sina makosa bro, please. Mimi sina makosa.
Sasa bado wewe unaona
Na sikumforce, obvious hata kama mimi ni askari, mimi sikumforce.
yani hauna makosa na tayari umeshakuwa na hivyo ulitaka.
Yeye aliniambia umekaa sana na akaona hata,
Chenye ulitaka kukula ulikula, lakini hauna makosa.
So nini tusolve mambo pole pole.
lakini tuongee kama mandugu. Obvious, wewe umekaa huko miaka 3, si ndio?
Sasa wewe unajua unaendelea kuchoma huku, unaendelea kuchoma.
Umekaa huko miaka 3. Ulitaka aende nje na unajua wewe ni ndugu yangu.
Unachoma. Eh?
Na obvious unajua ni binadamu kama sisi.
Unachoma. Eh?
Hebu sikia wewe na reason kama mtoto mdogo.
Unataka aje?
Yaani sasa ati anataka niende. Sasa ulikuwa na protect.
Sasa wewe wakati ulikuwa huko, kwani hata wewe hukuwa na wengine? Unajua huyu ni kama wewe ni ndugu yangu.
Wewe unachoma wewe. Jua unachoma, unachoma.
Huyu naye ni bibi yangu, ni bibi yako.
Unachoma.
Na singetaka aende outside ya
Unachoma wewe.
Sasa ni bibi yako ama ni bibi yake?
familia. Nilitaka nikutunzie ili ukikuja upate mali safi, vitu safi.
Unajua Levin, sijaitwa hapa kuonyesha madharau.
Sasa
Sijaitwa kuonyesha madharau. It's like wanajaribu kuonyesha madharau. Sasa hii mambo anasema kwamba ati sasa ulikuwa unataka atoke nje na mimi ni brother yake.
si madharau, tuongee kama familia, kama ndugu.
Sasa kunaenda sasa, okay, sasa kunaendanga hivyo wakati si
Unaona kama wewe ni brother yako, unafaa unisikize, hata mimi ni bibi yako. Unafaa unisikize, eh?
nilikwambia kwamba si bibi yangu, tuongee kama kwanza, kama wewe ni mtu mwenye sijui. Unaona? Tukisema maneno tuongee kama mtu mwenye sijui, acha kusema ati bibi yangu mgani.
Si mimi ni mama wa mtoto
Utamuolekea.
Obvious reason bro, wewe ni ndugu yangu.
wako, eh?
Kama unataka kubaki kwa hiyo boma, utamuolekea.
Sasa ulitaka aende nje na unajua ni bibi yako.
Unasikia? Sio kwangu. Unajua sasa
Wewe unajua nikipoteza familia,
Hata ni vizuri umejua wewe ni
dunia itanibeba aje.
unapoteza pia kazi.
umejua ni mimi nimekuwa hapo.
Ujue hivyo, nikipoteza familia, unapoteza pia kazi.
Ungekuwa ni mtu mwingine sasa ungekuwa umeshaamua.
Kazi huyu atapoteza. Huyu atapoteza.
Hakuna, haiwezi ndugu.
Acha hiyo yake ndio mchezo hiyo. Mtaenda muhangaika hangaika huko. Mnaona kama mnanichezea.
Nilikuomba msamaha, usifanye nifutwe kazi please.
Mimi sitaki kujua hiyo kazi yenyewe unasema tunaliomba msamaha, hakuna msamaha aliniomba.
Nilikuomba msamaha. Sasa wewe ndio utaenda loss.
Unaona Lavin, acha nikwambie ukweli. Mambo iko hapa hivi. Nikapa kwa sababu yako. Na nimekuambia kwamba heshima yako imefanya kuja.
Uko hapa sababu ya mtoto wetu.
Na sasa nataka kujua, ngoja mambo na mtoto haijafika.
Uko hapa sababu ya mtoto wetu.
Sasa kwa sababu gani nika hapa? Ni kujua kati ya ukweli. Mpaka saa hii sijajua ukweli. Chenye kitaonyesha kwamba najua kufika saa hizi hata kujua hawatumii akili wote, message zao bado ziko hapa, maybe vile na communicate. Unaona? Niko sure.
Hakuna message tulikuwa tuna communicate.
Mimi niko nayo.
Niko sure. Okay, tutaangalia.
Mimi niko na hadi message ya kwanza kabisa ile
So unyamaze, unajua
Ngoja.
alinitumia akiniambia umekaa sana niende huko kwa nyumba
unaharibu mambo. We, nyamaza,
Haya.
yako.
unaharibu, nyamaza, unaharibu mambo.
So
Hakuna mambo
Nyamaza.
juu
inaharibiwa, we are here
Hakuna.
Nyamaza.
to split kila kitu hapa hivi.
kwani unaficha nini?
Si anaweka kidonda chumvi.
Wewe unataka nifiche kidonda na unajua already kishanuka.
Ushaweka kidondo, unaficha nini? Huyu msichana ni kama sijui, ni kama amezoea kufanya, hata amefanya na mambo mingi.
Kishanuka. Na wewe ndio ulifanya hiyo mambo.
Huyu hata ukimwangalia tu vizuri kabisa ni kama like ako tu comfortable kwa vitu zenye amefanya.
Si ungevumilia hata wewe?
Mara 1 2 3 mpaka 47.
Huyu anadanga. Huyu unasikiliza hapa ndugu yako na anadanganya.
So Levin, kitu ikapata mwenyewe vile nawasikia is like hata wamechanganyikiwa.
Si kuchanganyikiwa.
Mimi nataka kujua mwenye makosa. Tayari huyu nimeshakwambia kwamba vizuri kabisa kwamba tayari amekosa na ninajua, lakini nataka kujua kulia chanzo ni nini. Inaweza kuwa maybe mimi ndio nilikuwa chanzo. Unaona?
Yeah.
Inaweza kuwa mimi ndio nilikuwa chanzo. Lakini sasa ndio maana nataka nijue ukweli wa kabisa kwamba kati ya huyu na huyu. Sasa kitu tutasema ukweli, niko sure. Unaona vile huyu anasema anaandikiana message, niko sure huyu hata bado hajafikiria kufuta, na saa hii tungekuwa vizuri kabisa tungefanya loyalty test tujue kwamba nani mwenye makosa. I'm very much sure. I'm very much sure.
Madam, unaweza nipea simu yako?
Hata hii si simu yangu
Mimi sina makosa.
Unaona chenye ameanza.
nimebeba.
Hii ni simu yake, kwani anabebea nani?
Hii nimebeba simu ya nyumba, hii si simu yenye natumia.
Au Lavin, tafadhali fanya hivi. Toa simu angalie. Utatoa simu angalie.
Hii si simu, hii si simu yenye natumia, hii si simu yenye natumia.
Kila kitu iko hapa sasa nimejua. Kila kitu iko hapa. We
Mimi niko na evidence, niko na proof na mimi nakubali makosa niko nayo, lakini hiyo ndio ilifanya ni hiyo kukaa yako ndio imefanya niwe na bibi yako.
Leta simu yako. Madam, unaweza nipe simu yako tafadhali?
Ndio hii simu.
toa simu.
Simu yangu ndio iko na evidence.
Unataka nikusamehe?
Yeye ndiye alianza.
Ngoja.
Mi nataka tusameheane, turudiane kwa vile tuendeleze familia.
Okay, sasa tutarudiana basi. Sasa tutarudiana, toa simu basi. Tutarudiana. Tutarudiana.
Nipe simu.
Simu utatoa.
Peana simu.
Toa simu. Hebu angalia hiyo simu.
Peana simu.
So, Faith, nataka kujua ukweli.
Yeah. Sasa hapo ndio utajua kweli bro, mimi sina makosa. Na unisamee.
Saa hii I give you the last chance. Sema ukweli.
Ukweli nilicheat lakini sasa ni jana tu peke yake.
Sema, ongea.
Ilikuwa jana peke yake.
Jana peke yake. Tafadhali, tafadhali.
Aki ukiangalia macho,
Si baba,
Naweza waomba.
aki ukiangalia macho msichana kusema kweli kama mtu amezoea hizi vitu yani hata
si utulie unisikize kwanza.
Naweza waomba tafadhali.
Hebu tulia unisikize, tulia unisikize.
Naweza waomba tafadhali. Mwanzo ningetaka niwafanyie loyalty test. Unaweza amka tu tafadhali, tusimame tu huko hivyo tuangalie simu. Kuja.
kuja ati mara moja. Kwani mimi ni mjinga? I'm not a fool. I'm not a fool.
Hiyo umekataa?
Ai, mimi ni mjinga.
Nimesoma, hakuna mahali mimi sijui.
Unaharibu mambo.
Hapa hakuna sina kuharibu. Simama hapa hivi tuangalie hizi simu.
Huyu msichana naona huyu msichana kama mtoto mwenye hata sijui nilitoa wapi huyu.
Kujeni hapa. Simama hapa. Simama.